Wamejipanga vizuri, watu tumefurahi, tumeenjoy, tunashukuru. Wamefanya kitu kizuri sana.
Msondo amfundishi vibaya, msondo unamfunza mtoto kuenda akajenge kwa mume wake, amuheshimu mume wake, waishi kwa vizuri.
Jenge kwa mume wake.
Yaani ukinikanyaga kwa bahati mbaya na kuitaka na mimi nakukanyaga kwa makusudi nakwambia pole, ipite hapo. Ukitaka ku revenge njoo unanikuta mimi kubwa la Maadui.
Kubwa la Maadui.
Kubwa la Maadui, Sukari ya Buyenzi.
Na unahisi kwamba watu wao wanakupendea nini?
Wananipendea ucheshi wangu. Sana.
Platform Show. Platform Show.
Wapenzi watazamaji wa Platform Show, kama nilivyokuambia, miongoni mwa watu ambao wamehudhuria walikuwepo watu wengi kama unavyowaona, ila ni wakina mama tu ndio ambao wanaruhusiwa kuingia humu, na mimi nimeruhusiwa kwa sababu ni mtangazaji tu peke yake, lakini kikawaida nisingeruhusiwa. Na miongoni mwa watu ambao wamekuja anakimbia. Habari za jioni. Habari za jioni.
Nzuri, salama.
Kwema. Upo salama? Naona sauti imeenda kabisa yani.
Ndio. Hapana, ipo.
Tatizo nini?
Hamna.
Mbona niogopa jamani?
Sikuokopi. Amenishtukizia, sikuwa na ndio.
Amekushtukizia eh? Niambie kitu, sherehe nzima umeionaje?
Wamejipanga vizuri, watu tumefurahi, tumeenjoy, tunashukuru. Wamefanya kitu kizuri sana kwa Waswahili wa nyumbani. Ndio.
Na kwa majina unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Mova. Nimetokea UK.
UK kwa ajili ya hii hapa au kuna mambo mengine umekuja kufanya?
Hata yote yanachangia kwa sababu shughuli ni ya kwetu. Lazima tusupport kwa kila hali.
Na umeona mwitikio uko mzuri au ni miayusho tu hapo?
No, watu walikuwa wengi, vitu vilikuwa vizuri sana. Wamejipanga, walikuwa walijipanga kabisa kwa sababu vitu vilikuwa vizuri sana. Hapakuwa miayusho yoyote. Sio kawaida kuwa na msondo alafu uanze mapema na uishe late kidogo, kwa sababu saa hizi tunaongelea ni kama siku saa 3. Sio, sijawahi kuona, labda kwa sababu huwa siparticipe sana kwa sherehe kama hizi, lakini sijawahi kuona, ni ya mara kwanza. Big up kwa wenyewe walioorganize.
Hivi kule Ulaya hivi vitu hamna hivi?
Hatuna.
Kule kuna ni mabagabaga nini, viti kukaa kwenye meza nini?
Tuna shughuli zingine lakini msondo hatuna kabisa, wa nyumbani hivi hatuna.
Hamna. Hivi utofauti wa kuishi Ulaya na wa hapa uko vipi? Maana watu wengi wanakuwa wanajichanganya sana.
Upo kila sehemu, kuna uzuri wapo na ubaya wapo. Sasa siwezi kucompare hizo fasi mbili kwa sababu mimi napenda nyumbani na the same time napenda kwenye ninapoishi. Pote kwangu pako sawa, lakini kila kitu kina uzuri wake na kina ubaya wake.
Okay. Na mimi nimesikia kama amenidokeza hapa kama na wewe ni team WCB, sijui ni kweli. Nimesikia wanasema.
Tunapenda sana, ndio.
Napenda. Kwa hiyo hii kitu ambayo nimesikia inaandaliwa na wewe utakuwepo.
Inshallah. Tukijaliwa.
Sawa sawa, shukrani sana dada.
Nashukuru na mimi pia.
Na mpenzi mtazamaji, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria hii hapa. Kwa hiyo tunakwenda kuwahoji watu tofauti tofauti ili kuweza kutazama kuona mitazamo ambayo wameiona hapa. Bibi, habari za jioni. Hawezi kuongea. Lakini unaona una enjoy unakula.
Sana sana.
Bi harusi umemwonaje?
Ewa mama mtoto amependeza, sherehe tumependeza mwanzo mpaka mwisho.
Anapendeza sana.
Na bado tungali tuna enjoy.
Hivi hapo utatoka pesa ngapi?
Saa 6 za usiku.
Hivi wale wajukuu zetu kule si wajala sasa hivi?
Walale.
Walale. Sasa wewe inakuwaje mpaka sasa hivi hujarudi nyumbani?
Bado na enjoy baba.
Bado ungali na enjoy. Wanamuita kijana wa zamani. Ni tuambie hivi hizi sherehe kama hizi huwa zinamsaidia bi harusi au zinamchafua?
Linamsaidia sana.
Na wewe zinamsaidia kitu gani?
Namsaidia na hero yake anafurahi.
Na mara nyingi sana wanatuambia msondo huwa unamfundisha bi harusi vibaya.
Msondo amfundishi vibaya, msondo unamfunza mtoto kuenda akajenge kwa mume wake.
Maana wao watu ambao wanazungumza huwa wanazungumza kuhusiana na eti mafunzo ambao wanayapata hapa huwa Yaani ni mafunzo ya labda anaweza kamsababisha bi harusi anafanya mambo mabaya huko kwa mume wake, anakuwa na mtu aeleweki.
Haya mafunzo wanamfunza hapa yanamtuma bi harusi akajenge kwa mume wake, amuheshimu mume wake, waishi kwa vizuri.
Maana tumeona wale watu wanacheza cheza sana hapa. Sijui na yeye ni mafunzo.
Ni furaha, sio kilio baba.
Lazima wafurahi watu.
Yeah.
Asante sana kwa kutufunza kidogo. Maana nyinyi watu wa zamani wana madini kweli kweli. Ndugu mtazamaji, alikuwa ni bibi yetu na yeye alikuwepo hapa. Ameweza kutupa mawili matatu bana. Na mwamba wangu huyo hapa bana, ni mtihani kidogo. Huwa ana ukakasi, huwa ana ukakasi, ana ukakasi.
Sukari ya Buyenzi.
Fundi, mambo vipi?
Poa.
Upo vizuri?
Niko vizuri sana, one happy.
Mbona shughuli kama hizi kwa nini shughuli kama hizi kwa nini uko hapo?
Mimi si sukari ya Buyenzi.
Wewe ndio sukari ya Buyenzi.
Ya, hizi shughuli kama hizi zikawa zikapata jina bila kumtafuta fundi kubwa la Maadui.
Du.
Ya.
Na mara nyingi sana huwa unafanya nini? Kwa sababu mimi nimefika hapa sikuona ulifanya chochote hapa.
Mimi nachezaga fundi na nyota. Shughuli yake haiwezi kasambaa mjini bila jina la fundi kuwepo. Hicho kitu hakiwezekani. Maana picha zote hapa za watu kama 500, watu 1000 zitatembea ni ya fundi tu na video ya fundi, na watu tulikuwa wengi. Yeah.
Bi harusi wetu ulivyomuona alikuwa amependeza au alikuwa kidogo amemzingua zingua?
Alipendeza sana, yani sana, ingawa watoto walizimia.
Walizimia watu wote.
Yeah, walijua pap malaika kaanguka, kumbe ni mama harusi wetu.
Mama harusi. Niambie sasa, sherehe nzima kwa ule mtu ambaye hakuwepo hapa. Au unaweza ukamwambia kitu gani? Amekosa nini?
Nampa pole sana. Aliko, yani naweza kusema tu alikosa kitu kimoja maisha, afu tarehe ishapita na shughuli ishapita na mambo yanaenda. Yani alikosa kitu chenye kufaga tena anapata. Nampa pole. Tena pole sana. Yeah.
Bana, miongoni mwa video zako ambazo ziliwahi kutrend zilipita hapa platform. Bana, wewe ni mtu ambaye unaweza ukamchamba mtu hata kistati unaweza ukakichamba kwa mujibu wa maneno yako. Sasa watu wameweza kutafsiri yale maneno kwamba wewe ni mkorofi, yani wewe ni mkorofi kiukweli. Hebu tuambie wewe ni mkorofi kweli au?
Kwanza hiyo video iliyo trend kwa kupitia hapa hapa kwenu moja ilo nilo nile hadisia story yangu siliwahi kuchamba kistati huko avende la msoki kanichamba. Mpaka leo hii hapa ingali mastati watu haijatokaga.
Haijatoka.
Yeah. Afu kingine kiukweli mimi ni mkorofi kweli. Ni mkorofi kweli, ni mkorofi.
Kwa sababu gani wewe ni mkorofi?
Kwa sababu nilipitaga nikakutana kila nafsi ya mwanadamu yoyote hapa mjini ni nafsi mtakashari. Sasa mimi roho ya kupuuzia sina, Mungu alinyimaga subira. Ukinitibua na kutibua.
Akikuzingua
Na mzingua hapo hapo. Yaani ukinikanyaga kwa bahati mbaya na kuitaga na mimi nakukanyaga kwa makusudi nakwambia pole, ipite hapo. Ukitaka ku revenge njoo unanikuta mimi kubwa la Maadui.
kubwa la maadui.
Kubwa la Maadui, sukari ya Buyenzi.
Na unahisi kwamba watu wao wanakupendea nini?
Wananipendea ucheshi wangu. Sasa mimi ukinikuta na act upole ni mpole kweli, ukinikuta na act usasi ni msasi kweli. Yaani nilishindikanaga mimi na karatasi za Kolojanti, utanambia nini?
Una karatasi?
Za Kolojanti utanambia nini?
Unazo nyumbani au ziko kule hospitali?
Ninazo nyumbani. Yaani hapa hata nikufanyia kisanga chache na chambaga tu kuchamba mtu mwingine akafa. Nikipele akafa kabisa, paka leo ni marehemu na muhifadhi jina, siwezi nikarudilia hayo.
Ushawahi kumchamba mtu akafa?
Nilipopelekwa ku BCD nikatoa karatasi za Kolojanti au ni musazi ara na niranye agende. Sasa kingine kipo. Acheni ni enjoy maisha.
Enjoy maisha.
Sana.
Bana, kuna kitu ambacho unahisi labda watu walikuwa wameshakusumbua sana, unatakiwa ukizungumze leo ukitoe ndani ya nafsi. Kipo?
Hiyo ni siku nitakuita mimi kwenye kazi yangu ndo nikae nikuhadisie. Maana watu walionizungua kwanza ni huko maisha ya watu nilokutasausa ni ya kusikitisha sana na ya kuuliza sana. Alafu nilikuwa sijakupata nikae chini kwa utulivu nihadisie.
Kwa hiyo nikutafute uniambie
Nitafute nitulie, nitafute, maana nilikutaga kule watu wanaishi maisha mitandaoni tu picha, ila kwa maisha nilokuta sausa yanaliza.
tu. Tuambie kidogo, hebu tupe kidogo afu baadaye tutakuja kutafuta kwa urefu zaidi.
Yaani kama kidogo kuna watu mimi niliofuata Sausa walionitoa hapa maisha ya Burundi mimi niende Sausa, kumbe walinidanganya, wanaishi maisha ya picha. Pako location kule zinazidi hapa Buyenzi, yani Buyenzi ni pazuri mara mia ya kule kwao, ila wapigagi picha hapa. Wana kama vile Mamtanga ama Kiriri mama wapi, wakishapiga picha mvile ndio wanaposti, wanaposti maisha yao kweli. Sasa kumbe sana nilipofika kule Kukutana ile maisha ya kule nikasema hapana. Nilitoka Buyenzi nipelekwe Bukirasazi, Buterere Kimbote, haiwezekani.
Haiwezekani.
Nitafute baba.
Nitakutafuta.
Sio hiyo tu, watu wanaombaga jibu la kipopi kimenijibiaga. Ila hiyo siku tutakutana, nitakupa maneno ya kipopi jinsi kilivyo nijibu. Nitayakupa.
Bana, ndugu mtazamaji, ana shukrani sana.
Namalizia neno la mwisho, watu wa sasa waache kufeki maisha bwana.
Waache kufeki maisha.
Sana, wanafeki sana.
Na ndugu mtazamaji.
Platform Show. Platform Show.